Unajua wanangu nilichowaitia hapa. Nimewaitia hapa ndugu zake na shemeji yenu. Wamekuja kuomba mahali. Sasa kuna vifedha fulani ambavyo nilivyokuwa nimeviandaa. Mdogo wenu inapaswa tumtolee mahali.
Mama. Unataka kumaanisha kuwa huyu mdogo wetu Jonathan unataka kumtolea mahali?
Ndiyo, kuna vihela vidogo vidogo nilivyokuwa nimeviandaa.
Sasa ambacho hujaelewa ni kipi mwanangu? Inatakiwa kweli atolewe mahali huyo binti, maana wakwao wanataka mahali. Eh?
Hivi ujue mama mdogo na mama waga na roho mbaya. Na roho mbaya kabisa. Kama mimi nilioa nikajitolea mahali kwa hela zangu mimi mwenyewe. Iweje yeye ni nani? Mtolee mahali. Hilo swala haliwezekani. Kama ni kuwadhulumu, tunawadhulumu. Hatuwapi hata ile 100. Tuwapi kabisa. Yaani hilo alipo mama.
Kwa nini?
Yaani wewe mimi nilioa, hukunitolea mahali. Musa alioa, hukutoa mahali. Yeye ni nani?
Ya.
Si ndio wa mwisho, ka mwisho mwisho, kuna shida?
Mwisho nini? Mwanamke mwenyewe ndio mbaya huyu.
Mbaya. Ah.
Kwa kwanza kaka Jasu, tuheshimiane. Sawa. Tuheshimiane kabisa. Mimi ni mdogo fresh lakini usinidharau hivyo. Unamuona mtoto? Unamuona mtoto? Ah, muangalie, usiniangalie mimi, muangalie. Tuheshimiane. Sawa. Maana ukuwepo chini ya mtoto mtoto. Muangalie. Muangalie, usiniangalie mimi, sawa? Alafu kingine naomba ongea mama. Anajua thamani ya mtoto wa mwisho. Sawa? Anajua, acha kufyonza fyonza. Bosi ushaoa? Mimi kashaoa. Sawa. Mimi ni mtoto wa mwisho. Hebu mwacheni mama anipe maua yangu.
Acha ujinga.
Acheni basi msipigane nyinyi.
Mama,
Unaona?
tulia.
Unaona?
Mama.
Unamuona mwanao?
Tulia, tulia, tulia.
Haya. Sawa.
Tulia.
Si ukubwa.
Mama.
Na leo hamtakula kwa sababu baba yenu
Mama.
Yeah.
tangia afe.
Mama, tulia mama. Mama tulia. Jasupati. Sasa mama, sikiliza, yani mimi nataka niongee kitu kimoja.
Ongea.
Yaani nimejua hiki kikao ni kikao cha maana, yani mpaka nimeacha kwenda kwenye mechi ya Yanga. Yaani nyie mnamna hiki ndio umetuitia uvurugu. Sasa mama, sikiliza nikwambie, kumbe una ubaguzi wa rangi.
Hapana. Nani niliyekuwa?
Mimi nilioa kunitolea mahali. Huyu hapa alioa hujamtolea mahali.
Nyie mlikuwa mmeshakuwa mmeshajitambua.
Huyu ndio unataka umtolee mahali.
Bado mdogo.
Sasa mama, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mama, una ubaguzi wa rangi mama.
Ubaguzi.
Haiwezekani mimi nilioa ukumtolea mahali. Jasumpatu hapa alioa ukumtolea mahali. Sasa iweje huyu tena ni mtoto wa mwisho umtolee mahali?
Musa. Mimi ndio kwa sababu ya mwanamke huyu mimi Musa napigwa. Acha ndio kwa sababu ya mwanamke huyu.
Kwa nini usipigwe?
Musa mimi napigwa kwa sababu ya huyu mwanamke kweli. Mama unapigwa kwa sababu ya huyu mwanamke.
Kwa nini?
Ingekuwa baba hapo singenipiga.
Tulia Jasumpatu.
Tulia.
Jasumpatu tulia. Tulia.
Hamtaki kunitolea mahali.
Unaona?
Cheka alafu kama mkweke kana mkiana. Cheka kwa nini ni simu?
Oa, oa, wewe, wewe.
Mwacheni basi msimpige.
Bro, wewe ni mdogo. Unanishika kidole mimi.
Bro, huyu shemeji yako. Tulia. Rudisha hiyo simu. Leta kwanza hiyo simu. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Sasa sikiliza nikwambie.
Bro, leta hiyo simu.
Sikiliza nikwambie.
Leta hiyo simu kwanza.
Unataka kuvuka mipaka.
Leta hiyo simu basi na wewe. Sasa unaangalia nini?
Nimeshakwambia wewe ni mdogo.
Tulia, tulia nikuonyeshe. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Mpe.
Mama, unaona? Kwa hivyo unavyofanya. Mbele ya shemeji yake anataka kunipiga. Mbele ya shemeji yake. Sasa mimi siwezi nikalivumilia.
Utafanya nini sasa?
Sivumilii.
Tabia.
Kaka anifanyia hivi.
Wangu usimsote.
Kaka anifanyia hivi, kakaangu.
Kaka yako huyo.
Ah, hamna kitu kama hicho mimi. Siwezi. Siwezi kuvumilia hivi mbele ya mke wangu. Siku nilikuwa peke yangu.
Unajua mimi mnanipasua kichwa, yani pasua kichwa.
Ah. Gani?
Mama, nipe simu yangu. Sawa, kazako, mama mkwe, shangazi, wote wanadharau. Hawa ni wanafiki tu.
Kasoro mama, kasoro tu mama.
Nyanyuka tuondoke zetu. Achana nao tu.
Hapo sikieni kina kaka. Nisikilizeni vizuri, sawa? Nimeshawavumilia. Kwa taarifa yenu, sawa? Mimi mama akinipa tu hiyo hela ya mahali, napita hivi. Sina wakati wa taarifa ila kama nyie. Kaka hii. Sikia, huyu ni mtu mzima anatembea na redio. Hivyo vitu wafanye wadogo kama hao watoto wa mama mdogo, sikia? Unanisikia? Bro, na wewe wacha ujinga, wacha ujinga. Wewe ni mkubwa, sio kwanza kulilia eti kisa anatolewa mahali mimi na mama unaanza kujiyumbisha yumbisha. Unasikia? Wewe ni mtu mzima. Akili kuna.
Tembea na kiredio kama hicho. Kiredio kama hicho.
Mimi sina akili.
Akili una. Huyu ndo kabisa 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 Mungu wangu huyu. Sio hii ni la sio heshima.
Oa Jonathan, heshima iwepo. Usiniambie sina akili.
Alafu mimi sijawahi kuwa na washemeji kama nyie.
Hebu mwambie.
Kwanza shemeji, sijawahi kuwa na shemeji anayefuga nywele kama sijui, yani asieleweki, yani hataonekana mjani.
Nywele hazieleweki, nywele zimeanzia karibia na kisogo.
Kwa nini mnamtukania mume wangu? Mbona mnaniaibisha hivyo?
Hebu angalia hizi nywele.
Mama mkwe ananipenda, shangazi ananipenda, lakini nyie mnanichukia.
Nywele zinaanzia huko karibia na kisogo.
Hivi nyie hebu mjiangalie na nyie mwenyewe.
Mama, twende, achana nao. Ili alinaga akili naweza likakupiga. Hebu twende.
Sisi tunaondoka.
Twende peleka.
Na mkiniona njiani popote na tukikutana njiani, mniogope kama yani.
Muogopeni shemeji yenu pumbavu.
Yaani mniogope, msiniongee.
Tutakuogopa kwa sababu sura yako ni mbovu.
Kwanza kwenda huko. Mwanamke mwenyewe mfupi mwanga huyu. Mwanamke mfupi sita ulalo unakuwa mdoli.
Wanangu, matusi ya nini? Acheni kelele za kazi gani? Mtaniua na pressure.
Sasa JB, sikia. Ndugu yangu, mimi ningekuwa najua hiki kikao ni cha kipumbavu kiasi hiki nisingekaa. Hebu tuende kwenye mpira tukamalizia hata kipindi cha pili.
Bora kabisa hata mimi shangazi bakini hao na hao watoto wao.
Sasa nyie mnaenda.
Unasemaje?
Nendeni kwa watu wengine akili hamna. Kazi tu kufuga nywele. Hebu tokeni hapa.
Wewe unasemaje wewe mtoto? Mtoto mama mdogo nitakuzabua banzi. Nitakutia. Wewe.
Wewe.
Wewe, hebu muache mdogo wako basi.
Wewe unakwenda.
Muache.
Wa, twende tukamalizia hata kipindi cha pili.
Muache mdogo wako.
Endeni huko.
Siku zingine nitakulaza kwenye uvungu. Mama, ulisi lazima unatoka tu ulisi.
Nyie nendeni basi. Nendeni, nendeni.
Kwenda huko.
Nendeni, nendeni.
Lazima utoe ulisi.
Nataka mniue na pressure bure.
Nendeni.
Kusema matoto mengi shida.
Wenyewe mmekomeana.
Shida. Ningejua sijui ningetangulia mimi mume wangu akabaki.
We mtoto wewe, inabidi uwe unakaa kimya wakubwa wakiwa wanaongea. Si unalopoka lopoka tu mambo mengine ambayo sio yajua.
Hapana, mdogo wangu alikuwa anaongea vizuri kwa sababu alikuwa anawakanya kaka zake, kwani kaka zake ulioona walioyafanya hapa ni mazuri.
Dada, mbona hao watoto watakuletea shida? Wameanza kudai urithi.
Hilo swala nitalishughulikia mdogo wangu, wala usijali kabisa.
Sawa, kama utashughulikia.
Ndio, ni vizuri. Sasa naomba ukaangalie maji kama yametoka.
Sawa dada.